Body sanity kwa nje, body sanity kwa ndani. Body sanity kwa ndani tuna discuss kuhusu eating habits. Eating habits, unakula nini? Vyakula gani vinakufaa, vyakula gani havikufai, vyakula gani vinakuletea allergy, vyakula gani vinakumaliza, vyakula gani vinakufanya ukae kwenye afya, vyakula gani vinakufanya una bloat out. Kwa mfano mimi kuna vyakula ambavyo siwezi kula, kuna vitu ambavyo siwezi kunywa. Maziwa. Maziwa yakitoka kwa ng'ombe straight, nikaja nikachemsha, nitakunywa. Lakini maziwa yale ya kwenye pakti ya dukani siwezi. Nikinywa nitapiga chafya, nitapata mafua, naweza nikapenga hata handkerchief dozen tatu mafua, unless ninywe dawa inaitwa Desloratadine ndo kidogo tena mbili unywe kwa mpigo, ndo yani hiyo itaacha, nitapiga chafya, nitapiga chafya. Kwa mimi kuna vyakula siwezi kula samaki na vimba na allergy na seafood. Kwa mimi seafood ishatoka. Siwezi kula nyama ya ng'ombe na vimba, tumbo linaanza ku bloat out, figo zinaniuma, kwa hiyo ng'ombe nimeshaacha. Kwa mimi chakula changu ni kuku tu na kidogo mbuzi, na mbuzi nisile kila siku. Mboga mboga nitakula, nitakula, nitakula. Matunda nitakula, nitakula. Kuna matunda siwezi, yananikataa. Haya, sijui unakuja kwenye sijui mambo ya maji. Maji, mimi maji ni mvivu sana wa kunywa maji. So huwaga nachukua ndimu kidogo naweka maji, au nachukua tangawizi naiponda ponda na kitunguu saumu nichemshie kidogo ninywe, yani nipate ile flavor. Mimi napenda yani vitu vitamu vitamu, kwa hiyo ile flavor kinywa useme maji vivi siwezi. Nikitaka kunywa maji hata lita 5 niweke hizo flavor hivyo. Kwa kila mtu na body type yake, kwa lazima ujue body type yako inadai kitu gani. Kuna umri na umri. Mimi si yani, nikienda kuchukua maziwa yale ya flavor yale ya kwenye vikopo ya mtindi ya dukani yale yanauza kina Asas, lakini yao yako yana flavor, nitakunywa hata lita 5. Lakini nikienda kuchukua maziwa ya mtindi ya ng'ombe yanatoka kwa ng'ombe moja kwa moja nikanywa, yani nitavimba mgongoni, nitavimba kwenye mapaja, yani hivyo, yani mwili wangu umekataa maziwa fresh ya dukani na maziwa mtindi ya kutoka kwa ng'ombe moja kwa moja. Yeah, so ukishajijua hivyo inakuwa ni rahisi, sio ukaenda huko ukafakamia ukala. Kitu kingine ambacho siwezi mimi kula ni karanga. Nikila karanga nitapiga chafya, nitapiga mafua. Kwa hiyo lazima ujue body sanity yako inataka nini. Kingine, mimi napenda sana perfume. Kuna perfume nikipaka ambao kama sio woody au yani lazima iwe woody, iwe biscuitish. Yani ikiwa tofauti na hapo nitapiga chafya chafya chafya, mwili ile rangi ya skin yangu itabadilika from rangi ya chungwa kwenda kuwa black. Kwa yani na perfume chache sana ambazo zinanikubali, chache chache sana. Kwa hiyo lazima na wewe ujue. Zamani nilikuwa nikivaa gold, hizi gold, hizi gold, gold, gold ya ni ngozi inabadilika inakuwa nyeusi, inakuwa nyeusi. Nikaacha hivyo yani kwa ndio hivyo. Kwa kila mtu na mwili wake kulingana na skin type yake. Na pia unene sio mzuri. Ukiwa mnene sana kuna vitu vingi vitakusumbua, eh? Kwa jaribu kuangalia vitu unavyokula, mafuta unayotumia kwenye kupikia. Mimi chakula changu kikipikiwa na mafuta tofauti na korie, nitaumwa. Yaani kori au olive oil, we are done. Ukinipikia sijui nani, sijui kajamba, sijui sunflower, nitaumwa, nitaumwa, nitaanza kuumwa kichwa, nitaumwa figo, yani nitaumwa, miguu itavimba, yani itavimba, itakuwa minene. Lakini nirudishe kwenye koria, tunaenda sawa. Siagi, siwezi kula siagi. Siagi, weka mbali kabisa na mimi. Siagi sitaki hata kuiona siagi. Hivyo sijui mama vyakula gani, sijui spinach, nani kisamvu. Siwezi ndugu yangu, siwezi. Yani ndio hivyo. Kwa hiyo lazima ujue body sanity yako inadai nini, inataka nini. Hiyo ni kwa ndani. Kwa nje you have to have a body sanity. Sasa hapa hii somo linakuwa ni gumu kidogo, lakini nitarahisisha. Kwa mfano, you have to exercise. Mimi nisipofanya mazoezi wiki nzima nanenepa, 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 nanenepa. Yaani naona kabisa kilo zinaongezeka. Kwa hiyo mimi yani kila wiki kwa wiki lazima nifanye, nitembee, niruke mara tatu angalau kwa wiki. So exercise kwa ajili ya sanity ya mwili wa nje. Alafu kuna hii kitu kinaitwa afya ya akili. Sasa afya ya akili tunarudi kwenye somo letu la jana jioni, kiroho.
Relationship yako na Mungu itakufanya uwe na afya ya akili nzuri, hautakuwa na changamoto. Yaani ukishachagua kukaa upande wa Mungu, hivi vitu vyote utavisikia tu kwa we alinuka kamuua, mapenzi sijui amemmaliza, hiyo yote utasikia kwa watu tu kwenye magazeti ambao wamegoma kukaa upande wa Mungu. Yeah. And pia kwenye upande wa outside of the body sanity yake lazima uwe na skincare routine. Ili somo la skincare routine ni refu refu mno na nitalifundisha hata wiki 3. So bado tuna safari. Jitahidi kuwa na good skincare routine. Mimi skincare routine yangu, ngozi yangu ndo kama hivyo, nje ndani. Nje haitaki mambo mengi. Sijui nikanunue sijui nani nijipake. Yani nitavimba, nitatoka chunusi. Kwa hiyo mimi niko very choice. Kuna hii body skin nimejaribu kui skincare routine yangu nimejaribu kuitafuta for a very long time, yani kwa muda mrefu sana. So huwaga natumiaga hii product inaitwa CeraVe. Yani CeraVe yenyewe sasa, yani ni mpaka niligugo, nikagoogle na kugoogle. Ujue skin type yako. Mi skin type, mimi ni kibonge, ni mnene. Lakini ni kibonge kama sijafanya mazoezi mimi ni kibonge. Lakini mimi yani nature yangu ni mnene tangu mdogo. Kwa hiyo sasa skin yangu mimi wanasema ukienda kwa dermatologist wanasema skin yangu ni B something. B plus sijui B minus, ambayo ni very rare to find na ni very hard to maintain. Kwa hiyo mimi lazima niwe na sunscreen, na sunscreen yenyewe yani iwe SP 50, isiwe UV, iwe UVB. Yani nikikosea tu kidogo ndo unaona machunusi, sura imevimba, unahisi kama nimenenepa, lakini kumbe nimepata reaction. Aya, kwa hiyo CeraVe kuna aina ya CeraVe. Kuna CeraVe nitapaka, kuna CeraVe sitapaka. Kuna CeraVe sijui yani kwa ajili ya body type skin. Mimi ni kibonge lakini ngozi yangu ni kavu. Lakini mimi ni mnene, nitegemea nitakutwa na skin, yani nitakuwa na ngozi ya mafuta, lakini sina mafuta, mimi ni mkavu. Kwa hiyo kuna CeraVe na CeraVe nitapaka. Siwezi kupaka kitu chochote. Makeup nimeshajaribu. Kila nikipaka MAC natoka chunusi. Nikipaka hiki nimeshajaribu mpaka Estee Lauder, a very expensive nani brand, inanikataa. Nimekuja kuponea kwa Lavie. Yaani ile makeup foundation ya Lavie nikiweka tu taa. Yaani sana alizaliwa na mimi Lavie. Yaani na blend vizuri, sitoki chunusi, sitoki chochote na ngozi yangu haiharibiki. Haya, kuna mafuta ya kujipaka. Mimi sipaki kila mafuta. Kuna sabuni ya kuoga. Mimi siogi kila sabuni. Nikishamaliza na maCeraVe yangu, kitu ambacho naweza nikaadi ni ile oili. Sasa sio kila oili itakaa kwenye mwili wangu. Kuna oili ambayo nanunuaga kwa Rona, inaitwa Shata. Kidogo hiyo ndio imenikubali, yani ndio imekubali na mwili wangu tumekubaliana. Kwa ya lazima ujue, na CeraVe nyingi zinakuwa zina sunscreen. Kwa mimi unaweza kunikuta sivai kofia na dunda, lakini sunscreen iko ndani ya CeraVe. CeraVe kwa maana mafuta yanayojipaka ya CeraVe yana sunscreen ndani, ambayo ni kwa ajili ya ngozi yangu mimi, skin type yangu. Kwa lazima ujijue skin type yako ili uweze kufanya body sanity. Mambo ya ufeminine ni mengi, mambo ya ufeminine lazima ujifunze mpaka utoboe kuwa wewe ni feminine OG, kama kina Madam Rita, kina Wema, kina niliwatolea mfano wa macelebrity wako wengi, mimi watolea Bongo, kina VJ Penny. Sio kazi rahisi, you have to invest, invest so that you can harvest. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Kwa ambao hamjaridhika, ninaweza nikarudia ile somo la kimwili tukalichambua moja kwa moja. Nimetoa tu mfano wangu na dakika zinaenda. Subscribe, njoo tujiunge na wanawake 200 waliokubali kujifunza habari ya feminine. WhatsApp namba yangu hii hapa. Usisahau kusubscribe. Karibu sana, tuonane tena jioni.